Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Mimi naitwa Eric Eudax, na kama ulifuatilia video zilizopita, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Ifra Nur Warsame, Msomali huyu aliyeokoka, lakini kwa sasa anaitwa Victoria. Na wewe ambaye kuna watu wengi walihitaji namba yake, mawasiliano, tunataka tutoe sadaka, jamani inakuwaje? Baadaye tukawaambia kule kwenye comment, jamani tuwasiliane, maana kuna mambo ya changamoto za kiusalama na vitu gani. Basi watu wengine wakafanya jambo kwa ajili hii, na tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru kila mmoja ambaye alihusika ama ameguswa kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na kumsapoti mtumishi wa Mungu kwa ajili ya huduma pamoja na familia. Kuna Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima.
Nashukuru Mungu.
Tuna watu ambao waliguswa na bila shaka wengine ulikuwa ukipata report kwenye namba ambayo uliitaja ya Voda ambayo ulitaja na niendelee kuitaja kwa mtazamaji ama msikilizaji anayesikiliza anaweza kufanya jambo. Namba ni 0753 351 056. Kuna watu ambao wamewezesha na ni wengi pia, hatuwezi kumtaja kila mmoja mmoja, lakini sisi tuko hapa kama Promover TV kuwasilisha sadaka ya watu ambao naweza kuwataja. Tunaweza tusitaje kiasi ambacho wametoa, lakini kwa haraka haraka hapa kuna kiasi kikubwa ambacho watumishi wameguswa. Tunaye mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Mwampamba ambaye amewezesha sadaka yako hapa.
Unaitwa nani?
Emmanuel Mwampamba.
Emmanuel Mepamba, mahali upo nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Ulikotoa Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi.
Amen.
Ilipopungua Mungu akakujazie.
Amen.
Kama ni kazi, Mungu akainua kazi yako.
Amen.
Akakufungulia riziki. Najua umeniona na kuonea huruma, na Mungu atakuonea huruma na wewe na familia yako, atakupa zaidi ya hilo.
Amen. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu Melesiana Kibukila, yuko pia nje. Emmanuel Mwampamba yuko hapa Tanzania. Lakini Melesiana Kibukila ambaye ametoa pia dola, pesa kwa mfumo wa dola, na yeye yuko Marekani.
Jina?
Melesiana Kibukila.
Okay, jina ngumu kidogo na lugha yao.
Na nafikiri hawa pia wote utapata nafasi ya kuwatafuta na kuweza ku
Okay. Melisia, na wewe nasema asante, Mungu akubariki uliko. Yaani sina la, yani ile furaha niko nayo kwa sababu ya upendo wa Kristo, yani hata sina la kujibu sana, ila asante kwa wema wako ambayo umefanya. Mungu akakuongezea pia na wewe ulikotoa, ilipopungua naye Mungu akujazie. Na yale unataka kwa moyo wako Mungu aweze kukufanyia.
Amen.
Sina cha kukulipa ila Mungu ndo atakulipa.
Amen. Lakini upo mtumishi wa Mungu Captain Lufumbe, na yeye pia ni hapa hapa, ni plus 25 255, yes, yuko hapa Captain Lufumbe.
Captain Lifumbe, mahali ulipo, nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Mungu akakuongezea na wewe, akakubariki kazi ya mkono yako, riziki Mungu akufungulie, Mungu alinde familia yako, Mungu alinde ndoa yako, Mungu akakuepusha na mabaya ya dunia kwa yale ambayo umefanya.
Amen.
Yaani sina cha kukulipa, Mungu atakulipa tu.
Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu pia anaitwa Geoffrey Mwangarini, Geoffrey Mwangarini, na yeye ni kutoka hapa Tanzania, na yeye amefanya jambo kwa ajili ya kuguswa kwamba sadaka hii itamsaidia mtumishi wa Mungu apige hatua, afanye mambo mengine.
Yeah. Geoffrey, na wewe nakushukuru sana, Mungu akubariki. Kutoa ile chochote ambayo umetoa, Mungu akakuongezee, akakubariki. Asante kwa sababu mtakuwa mmenisaidia kupata chakula, kupata vitu vingine ambavyo sikuwa nayo, na kuzidi kuendelesha kunipatia moyo ya kuendelesha kufanya injili.
Amen. Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu pia ambaye alitoa huku kwenye namba yetu, anaitwa John Gama, na yeye ni kutoka Tanzania.
Amefanya jambo kwa ajili yako na kwa ajili ya huduma yako pia.
Amen. John nani?
John Gama.
John Gama, na ubarikiwe sana mahali uliko, kama utakuwa unaniona ama utakuwa unaona baadaye, lakini nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu huyu ametoka Marekani, ametuma sadaka yake, anaitwa Bita Misanza. Misanza, Bita Misanza.
Bita Masanza, Misanza, naongea Kisomali.
Misanza. Majina.
Bita Misanza, asante sana uliko mahali uliko. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana akakuongezee zaidi ya hilo ambayo umetoa.
Amen. Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu anaitwa Bernard Mwai Waigwa. Anaitwa Bernard Mwai Waigwa, yeye kutoka nchini Kenya, naye ametuma kiasi kwa ajili ya kusapoti huduma yako kupitia kwa Promover TV pia.
Amen. Bernard, na wewe nakushukuru, uliko Kenya. Mimi nilikuwa juzi Kenya kwa huduma, lakini Mungu akubariki. Mungu akubariki sana sana.
Amen. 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 Mtazamaji na msikilizaji, hatuna maana ya kwamba hawa ndio waliofanya, lakini kwa sababu ya mtumishi wa Mungu tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza naye na kufanya naye kipindi, lakini pia wa kukusisitiza ama kukuambia kwamba mawasiliano ya mtumishi wa Mungu kwa wewe uliyekuwa ukiyahitaji ni kujumlisha 255 753 351 056. Hayo ndio mawasiliano ya mtumishi wa Mungu ambayo unaweza ukafanya jambo kwa ajili yake, lakini pia group la WhatsApp lipo. Ukiangalia kwenye description hapo, kuna maandishi ya blue pale, kuna link ambayo utaifuata itakupeleka moja kwa moja kwenye group WhatsApp la mtumishi wa Mungu Victoria Msomali. Nikwambie tu kwamba kama kutakuwa na group la Telegram kwa sasa halipo na sio official. Group la ambalo lipo kwa sasa ni group la WhatsApp peke yake, na ni group tu limeandikwa marafiki wa Victoria Msomali. Hapo ndipo ambapo kupo. Tafadhali sana, una jambo lolote unahitaji kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, maswali yote na kila kitu viko hapo, unaweza kufanya na itakuwa ni baraka kubwa. Kuna jambo lolote ambalo unahitaji kuuliza, kusema, basi tutafute sisi kama Promover TV, basi na sisi tutalifikisha kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, naomba nikabidhi kiasi hiki, kama utaweza kukihesabu mbele ya kamera, kama utaweza kufanya jambo. Ni kiasi hiki hapa cha pesa, siwezi kuzitaja, lakini unaona kabisa kuna uzito. Ukiweka mzani hapo unaona kuna uzito. Hiki ndio kiasi ambacho watumishi wa Mungu wameweka. Naomba utamke baraka na wale wote, tujumuishe na wale wote ambao wamefanya kwa ajili ya kwenye simu na wale ambao wametuma kwa ajili ya Western Union, MoneyGram, Ria na sehemu zote ambazo wanaweza kufikisha. Alafu baadaye utatutajia namba pamoja na majina kwa mtu ambaye anaweza kutuma sadaka yake kwa Western Union, Ria au MoneyGram. Tamka neno la baraka kwa ajili ya wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine.
Yaani hata sina la kusema, yani acha kwanza niombe kwa sababu nasikia hata moyo inanienda vingine.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako Jehova kwa ajili ya hawa watu ambao wamenitolea mimi Jehova. Wameguswa na yale ninayopitia. Mungu kawabariki kwa ajili yangu. Walikotoa Mungu kawaongezee. Walipopungua Jehova ukawajazie. Najua nao wako wanayo, lakini wamejinyima kwa ajili yangu mimi. Najua wako na familia, wako na majukumu, lakini walitoa walichonacho kidogo kwa ajili yangu na watoto wangu. Mungu kawabariki. Wanayofanya kazi Jehova ukawaongezee madaraka, ukaongezee mapato yao Jehova. Kama ni biashara Jehova ukatanue zaidi. Kama ni riziki Jehova ukawafungulia milango ya riziki.
Yes, Lord.
Ukawafungulia riziki Jehova. Mungu kabariki familia zao.
Ninasema dhidi ya maadui dhidi yenu, nasema washinde kwa jina la Yesu. Mungu akawafunika na damu yake ya thamani. Hakuna adui ataona kwa familia yenu. Hakuna majini na mashetani itaingia kwa familia yenu. Ninaikanyangia kanyangia mbali kwa jina la Yesu. Jehova kawaguse na watoto wao walioko shuleni. Jehova kawatanue akili zao, ukawafungua akili zao. Jini zinazoingia kwa makili za watoto kutokuelewa na kutokutii, Jehova ninasema kwa hao watoto ishinde kwa jina la Yesu. Hawatakuwa mkia mbali, watakuwa kichwa katika darasa yao. Jehova Yesu, simamisha ndoa zao vizuri. Wale hawajaoa Jehova kawapatia wake wema. Wale ambao hawajaoa wakapewa wake wema Jehova. Na wale hawajaolewa Jehova kawapa mume ambayo wanastahili kuwa nao Jehova. Waepushe na mitego ya duniani. Kuna maduniani, kuna mamitego mabaya za shetani. Jehova ukaepushe nayo. Wanapotereza Jehova ukawainue. Wanapoanguka ukawashike mikono. Wanapotereza kwa njia ambayo wakarekebishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ingia ndani ya kila mmoja. Uweze kuwatii, uweze kuwakutii, uweze kuwaeneza njia, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi. Wewe ndio mwalimu mema. Yesu, wewe ndio mwalimu mema. Wewe sio mwalimu wa chaki na ubao kama walimu wa duniani. Wewe ni mwalimu tosha ambaye unaifundisha Jehova. Yesu, hii machozi nimelia kwa sababu ya haya ambayo nimefanywa Jehova, na wewe ukawaguza. Najua yale ulinitendea, najua na wao uko na uwezo wa kuwatendea. Wewe ni yule ulifanya hizo muujiza yote ulikuwa duniani. Ninajua sasa ukiwa mbinguni bado unaendelea kufanya. Jehova, fanya jambo ambalo wanahitaji kwa moyo yao. Wafanyie lote ambao wanataka, wao wanajua zaidi yangu mimi Jehova. Mungu kawabariki sana. Ukawabariki kwa wema wao, kwa roho yao ambayo wameamua kutoa. Si hata hawakuwa na hii hela kufanyia kazi zingine, walikuwa nayo. Mungu akajitolea kwa sababu yao. Jehova kawabariki sana. Nimeomba kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe tu sana. Sina cha kuwalipa. Mungu ndo atawalipa aliye juu.
Amen. Amen. Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, amezungumza hapa Victoria, amesema kwa Kristo ndiko kuna upendo wa dhati, na hiki mlichokifanya mmegusa moyo wake, lakini sadaka yako pia imegusa moyo wa Mungu mwenyewe, kwa sababu kama ulifuatilia uliweza kusikia namna ambavyo ana watoto wanne, familia, kulipa kodi, kulipa ada za shule, kulipa chakula na vitu kadha wa kadha ambavyo vinatakiwa, na akiwa ni yeye peke yake kwa sasa, na baadhi ya watu ambao wanamshika mkono kwa njia moja ama nyingine, lakini kwa msaada wa Kristo. Kwa hiyo hiki ulichokifanya kwake ni fahari kubwa mno, na ndio maana naendelea kukusisitiza kwamba unalo jambo la kufanya. Umeguswa kwa namna moja ama nyingine. Namba ya kutuma sadaka yako ni kupitia nambari 0753 351 056, na jina litatokea Ifra Noor Warsame. Utaliona hapo linavyoandikwa, ndio jina ambalo litatokea. Na hayo hayo majina Ifra Noor Warsame ndio majina ambayo unaweza kutumia kwa Ria, MoneyGram, World Limit, vyovyote vile unaweza ukafanya jambo kwa ajili yake, na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kile ambacho umekifanya, kugusa maisha yake, kugusa moyo wa Kristo kupitia sadaka ambayo itawafanya familia, watoto wake kwenda shule kusoma. Kristo anasema kitu kimoja walivyokuja pale kumtafuta, akasema, wakamwambia Kristo, ndugu zako wanakutafuta. Akasema ndugu zangu ni hawa walio katika Kristo. Ndugu zake wamemkataa kwa sababu ya kuipigania imani, kumpigania Kristo, lakini kawapata ndugu katika Kristo. Baadhi ambao tumewataja kwa majina hapa, lakini baadhi ambao hatujaweza kuwataja kwa sababu ya watu walio wengi, lakini baadhi ya watu ambao wanaendelea kuguswa. Kuna wengine ambao wanaguswa, tulipata simu mtumishi mwingine yuko Amerika kule anaguswa, anasema anataka kusomesha watoto, anataka kuwasaidia watoto. Mwingine anaguswa, anasikia roho anamwambia alipe karo ya mtoto mmoja mwaka mzima mpaka atakapomaliza shule. Wapo baadhi ya watu ambao wanafanya, ni wengi. Wengine baadhi yao sisi tunajua hawajawahi kutuangusha watazamaji hawa. Wengine wanasema mimi nataka nifanye na nisitaki kusikika, sitaki kusikika. Ni wengi sana. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo yapo na ni matunda ya watu ambao wapo. Kwa hiyo kila ulichotamka mtumishi wa Mungu ni baraka kwao. Na sisi hatutamani tuseme tulitamani tuone machozi ya mtumishi wa Mungu, lakini tunasikia pia sadaka yako jinsi ambavyo ilivyogusa mtumishi wa Mungu, basi kuna namna ambavyo Mungu naye atakutendea. Kwa sababu kwa Biblia pale wakati siku ile ya mwisho Mungu atakaposema njoni kwangu nyinyi mliobarikiwa, mtajiuliza ni lini? Atasema nalikuwa njaa mkanipa chakula, nalikuwa uchi mkanipa mavazi, nalikuwa mgeni mkanikaribisha kwenu. Mtasema lini? Mungu atasema yale yote mlioyafanya kwa watu wa duniani ndivyo mlivyonitendea mimi Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo vyote ulichokifanya, iwe ni shilingi kuanzia shilingi ngapi inayotumika Tanzania, chochote ulicho nacho kilichofanyika kwa ajili ya mtumishi hapa ndicho ambacho kipo. Kuna watu wengine wana mitazamo hasi kabisa kwamba amekuja hakuna chochote, hakuna sehemu gani, amefanyaje, anatafuta nini. Wewe ukiwa na mtazamo hasi ni wewe. Kwa nini asiende kuipigania imani ya nyingine, alafu akasimama kukanusha kama alivyosema hapa, alafu akapata fedha? Kwa nini aje hapa kwa ajili hiyo? Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye anaamini. Hakuna mtu ambaye anafurahia familia imtenge kwa sababu ya kutafuta fedha. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Umebarikiwa sana wewe ambao unatazama. Kwa jambo lolote, kuna kongamano, kuna mikutano, kuna warsha, kuna jambo ambalo mtumishi wa Mungu anataka kusema, basi wasiliana na Promover TV. Namba ndo hizo unazoziona hapo, tupigie nasi tutakukutanisha na mtumishi wa Mungu. Tukushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Naamini umechoka safari ya huduma mpaka sasa, na tuko hapa. Ukumbuke hii tunachukua ikiwa ni May 2023, yani mwezi wa 5 2023, na sasa hivi ni muda wa saa 4 na dakika 38 usiku kabisa hapa, na mtumishi wa Mungu ametoka Kenya, amepita Arusha, amefika hapa tulipo. Kwa hiyo ni almost muda mrefu, masaa kadhaa ambayo amesafiri na hajapata kupumzika, na bado ataendelea na safari. Kwa hiyo tukushukuru kwa muda wako, tutaendelea kuwasiliana. Naamini kuna wale marafiki ambao wapo kwenye group pia, tutaendelea kuwasiliana.
Nashukuru sana.
Amen.
Mungu abariki kwanza Promover TV.
Amen. Amen.
Mlinitafuta. Sikuwagharamia mkuje mnifuate mpaka niliko. Lakini mliniona tu kwa wema wenu na fadhili tu za Mungu na wema za Mungu. Mkanifuata niliko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu abariki kazi zenu.
Amen.
Siwalipi nyinyi kunifanyia hizo ambayo mmefanya, ila Mungu atawalipa.
Amina.
Na wasihi tu muendelee na huyo moyo, mkafikia watu wengine ili kuendeleza Injili na kubadilisha mioyo ya watu na watu wajue ya kwamba wokovu ni wa thamani na wokovu uko na gharama yake. Na ya kwamba Mungu ukimtumikia Mungu pia malipo utapata hapa duniani na bado utapata mbinguni. Ya duniani ya kwamba hata kuacha, hata kama utapata chai asubuhi, ugali utapata mchana, hata kuacha.
Amen.
Na mbinguni bado amekuahidi, ametuandalia mahali ambayo ya milele. Na kuomba tu ambayo mnaniangalia, siwezi kusema mpiganie dini, hapana. Eneza neno la Mungu.
Amina.
Eneza Injili. Sio kwa vita, sio kwa nini. Sema uzuri wa Yesu. Sema yale amefanya na yale anaendelea kufanya. Na ile uwezo uko nayo, hiyo inatosha mtu kumuonesha kwamba yule Mungu unayemfuata ni Mungu aliye hai.
Amen.
Na Mungu akona uwezo. Kwa yale mimi nimepitia, sehemu ambayo nimepitia, ninajua ni huyu Mungu ambaye amenifanya nifike hapa. Kwa hivyo hakuna kitu mimi mtu anaweza kunibadilisha mimi akili yangu. Kwa sababu kama sio yeye, singekuwa leo hai, ningekuwa nimefuti 6 kaburini. Na Mungu penda tena akanipa familia ambayo ni Wakristo ambao wanajua upendo. Yaani upendo, yani huwa na hata popote pale huwa naambia watu, Ukristo ni upendo. Ni upendo, yaani upendo Vile Mungu alivyopenda pale tangu mwanzo.
Kama Mungu alivyopenda.
Sisi wanadamu tulitenda dhambi na Adam ndo alitenda dhambi. Lakini hakutuacha naende dhambi. Akasema si akae na dhambi yake paende motoni. Hapana. Ajili ya huruma na upendo wetu alikuja kumtafuta tena Adam pale nini kwa garden pale. Akamwambia Adam, unafanya nini? Na hapo hapo hakutuacha, akatuletea njia sisi kupata wokovu ambaye Yesu akuja kufa sisi msalabani kwa dhambi zetu, tupate njia ya kuomba msamaha tuweze kwenda mbinguni. Ingekuwa hatuna njia ambaye Mungu labda ameficha hiyo ufunuo hiyo akatuficha kabisa ya kwamba hakuna njia, kwa maana sisi wote tungeingia jehanamu ama tungeingia dhambi. Lakini kwa sababu ya ile upendo ndio leo tuko na kitu inaitwa wokovu, njia. Kwa sababu kila mtu dunia hii wanatafuta njia, lakini njia ni nani? Ni Yesu. Njia ni Yesu. Kila dini inatafuta njia, na kila dini aliyeanzisha dini, kama ni Muhindi, kama ni Muhammad, kama ni Yesu, dini zote ambazo zimeanzishwa duniani, wale walianzisha wote wamekufa isipokuwa Yesu yuko hai. Hiyo ndio kitu tu nataka nikuambie. Wale walioanzisha wote dini wako chini ya ardhi futi 6, lakini yule ambaye hako hai mpaka leo ni Yesu. Hiyo inakuonyesha, hiyo tu itakuonyesha kwamba ni yupi ambaye unafaa kumfuata. Hiyo tu. Kwa nini huyu yuko hai? Kwa sababu kwa Biblia tunaambiwa kwamba yeye ni neno la Mungu, na Kiarabu inasema kalimatullah kwa aya, kwa Qur'ani ya kwamba yeye ni neno la Mungu. Huku tunaambiwa yeye ni roho wa Mungu, na kwa Qur'ani pia inasema yeye ni ruhullah, kwa kwamba yeye ni roho wa Mungu. Kama yeye ni roho wa Mungu na yeye ni neno la Mungu, kumaanisha yeye ni nani? Hii ni kutosha tu. Kwa sababu mimi huwezi nitoa nafsi yangu na yale naongea ukasema Ifra ni huyu na neno ni hii na nafsi yake ni kitu hiki. Kama yeye ni neno la Mungu na yeye ni roho wa Mungu, yeye ni nani? Simple. Hiyo tu ndo nataka kuambia, niachie hiyo neno. Lakini mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana na Mungu ndo atawalipa. Hiyo tu ndo ninaweza kuambia. Lakini mimi nimekuwa na nadhiri na Mungu tangu pale mwanzo. Nitaeneza Injili na nitasema ukweli, kwa sababu yale amenitendea ni makubwa. Sina la kumlipa, mimi siwezi kumlipa Mungu. Ila nafanya kazi yake, ndo ahadi yangu. Kufikisha Injili, na wewe kufikisha Injili ili wale hamjui wamjue. Ukileta mtu mmoja, ukimwambia mtu mmoja atapeleka kwa kwingine, vile alipeleka kama ule mwanamke Msamaria. Anaenda kapeleka hivyo, watu wakaongezeka tu hivyo. Ndio pale kwa hiyo ni pale wanaongelea sehemu ya yule mwanamke Msamaria. Yesu akasema, mbona kuna shamba pale inangoja kuvunwa tu, sio shamba ya mahindi. Kwa maana watu wako pale wanangoja kuvunwa. Wanavunwaje? Wewe upeleke Injili ili uweze kuwaleta kwa Yesu.
Amen.
Amen. Kwa sababu Uislamu ndio inasemekana kwamba ni dini ilikuja geni na itaondoka ikiwa geni. Ni dini changa duniani. Kwa hivyo ya kwamba Kristo alikuwa pale mwanzo kabla nani? Kabla Yesu, kabla Muhammad kuja. Sasa hapo mtazamaji, hata kama ni Muislamu hata tutafanyaje, lakini hiyo ndio kweli. Yesu ndio njia pekee ya kwenda mbinguni. Ayatul Qur'ani 43:61, soma hapo. Allah mwenyewe anasema hiyo ndio njia iliyonyooka. Mbarikiwe sana.
Amen. Amen, mtazamaji na msikilizaji, bado pia tuna mpango wa kwenda Mombasa. Tunaendelea kusanya nguvu kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kwenda Mombasa, na tutakuletea ripoti kamili ya mtumishi wa Mungu Adam Haji kutokea Mombasa, timu ya Promover TV. Kwa hiyo wewe kama utaguswa kufanya jambo lolote, tupate nguvu ya kuelekea Mombasa nchini Kenya na kuitafuta familia ya mtumishi wa Mungu Adam Haji, na tutapata mawasiliano yake hivi karibuni, na tutawasiliana naye na tutakupa ripoti nzima. Mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba Promover TV tuko hapa kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo unatukuzwa, yani Mungu anatukuzwa na sisi tunapungua. Mungu akubariki sana. Shalom shalom, umebarikiwa. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.